Mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi aweze kuuliza swali lake.
Swali lake linauliza kuna mjenzi aliyejenga kituo cha polisi kupitia kampuni itwayo Albatha Building Company Limited, vituo vilivyojengwa katika eneo la Mkokoteni na kule Chake Chake Pemba kwa gharama ya shilingi 223 bilioni 440 elfu. Je, serikali ina mpango gani wa kulipa deni hilo tangu mwaka 2012? Majibu ya swali hilo yanatolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi aliyejenga kituo cha polisi Mkokoteni kupitia kampuni ya All Batna Building Company Limited alishalipwa Tanzanian shilling kiasi cha 500 milioni 560 na anadai shilingi za Kitanzania milioni 525 ili kumalizia ujenzi katika kituo hicho. Deni hilo limehakikiwa na mkaguzi mkuu wa ndani na atalipwa mara fedha zitakapokuwa zimetolewa. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya serikali nitoe pole kwa mkandarasi wetu kwa maradhi yaliyompata na nimhakikishie kuwa deni lake atalipwa, na serikali iliamua kusitisha malipo kwa wazabuni wote katika kipindi fulani kwa ajili ya kufanya uhakiki ili kuepuka kulipa madeni mara mbili. Che, tutamtembelea kumpa pole baada ya kumalizika kwa mkutano huu wa bunge lako tukufu kwa kadri upatikanaji wa nafasi utakapofanyika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Jaku, swali nyongeza kama unalo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa umakini wake na ufuatiliaji wake na utendaji wake, na hasa kwa wapiga kura wake vile vile jimboni kwake, ingawa majukumu yakuwa ni mengi. Nimpongeze kwa kukiri, na hii Mheshimiwa Mwenyekiti mara ya pili kukiri katika wakati wa bajeti na leo hii, na nikafikiria mimi wakati baada ya kubisha bajeti yake ataambia labda kesho, kesho kutwa tufuatane. Lakini naomba kumuuliza masuala mawili madogo sana nyongeza. Naomba kumuuliza, zabuni za tenda zinafunguliwa na serikali, iweje leo hii uhakiki ufanyike wakati mradi ushafanyika na kukamilika karibu miaka 5, Mheshimiwa Waziri? That is A. B, kwa kuwa mhusika amemaliza kazi, kwa nini serikali isimlipe fedha yake kwa uhakika huo ufanyike, uhakiki huo ufanyike kwa watendaji waliosimamia tenda hizo ili kuwajibisha? Hii Mheshimiwa Waziri ni sasa na kuchukua kuku aliyechinjwa akishakaliwa, ushahidi huwezi kuupata.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Jaku kwa kufuatilia masuala yanayohusu wananchi wake. Na Mheshimiwa Jaku, hili sio jambo moja ambalo amefanya hivyo, na niwaombe na wabunge wengine tuige mwenendo wake. Panapotokea jambo linalohusu wapiga kura wake, Mheshimiwa Jaku huwa anafuatilia ofisini, wizarani na hapa bungeni. Nimpongeze sana. Lakini niseme tu swala la uhakiki ni utaratibu ambao tulijiwekea serikalini kwa ajili ya moja, kuwa na uhakika wa madeni ambayo yanatakiwa kulipwa, lakini la pili kuweza kuweka kumbukumbu sawa ili kuweza kuondokana na ulipaji wa madeni mara mbili. Na hii ina faida pia hata kwa anayedai kuweza kuhakikisha kwamba haki yake haipotei. Kwa maana hiyo, kwa sababu ni utaratibu ambao unakati across kwa wazabuni wote, kwa madeni yote ya serikali na suppliers wengine wote, ni lazima na sisi kama wizara kwa wazabuni wote lazima tufate taratibu hizo. Na kwa kuwa taratibu hizo zilishafanyika kama nilivyokuambia, sasa hivi ni swala tu la upatikanaji wa fedha. Sehemu kubwa ilikuwa ni kukubalika kwa deni hilo, kukubalika kwa kazi, ambavyo hivyo vyote vimeshafanyika na tunampongeza kwamba amefanya kazi nzuri.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rhoda Kunchela, Mheshimiwa Mwakasaka na Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali kumekuwa na upungufu wa vituo vya polisi nchini. Pamoja na changamoto hizo, lakini polisi hawa wamekuwa na changamoto za kukosa magari, lakini pia mafuta kwa ajili ya kulinda wananchi wetu kwenye maeneo yetu. Sasa na hivi karibuni Polisi wamekuwa wakilalamika magari hayana mafuta, kwa hiyo wanashindwa kufanya doria, kuzunguka kwenye maeneo korofi kwa ajili ya kuwalinda wananchi wa Tanzania. Nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha sasa polisi hao wanapatiwa mafuta lakini pia kuongezewa magari kwa ajili ya usalama wa Tanzania? Asante.
Mheshimiwa Waziri, ingawa halihusiani sana na vituo vya polisi, tuendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze mbunge kwa kufuatilia jambo la askari wetu. Niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge kwamba katika bajeti hii tuliyopitisha fedha zilizotengwa kwa ajili ya mafuta, kwa ajili ya doria pamoja na shughuli zingine imeongezeka tofauti na iliyokuwa inatoka katika mwaka wa fedha, awamu ya kwanza ya mwaka wa fedha uliopita. Kwa maana hiyo tutakuwa tumepunguza kwa kiwango kikubwa ukosefu wa mafuta katika shughuli zetu hizo za doria. Lakini mwaka jana tulipokea magari 77 kwa ajili ya askari wetu, na kati ya mwezi huu mpaka mwezi wa saba tunatarajia kupokea magari mengine zaidi ya 200 na tutayagawa katika maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa wa magari kwa ajili ya shughuli za doria, ikiwemo mikoa kama ya Kagera, Kigoma, Katavi pamoja na maeneo mengine ambayo yanahitaji doria na yanahitaji magari yawepo katika maeneo yale, ikiwemo kwa ndugu yangu Sanzugwanko na Bilago.
Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tatizo la kutolipa wakandarasi au wazabuni sehemu mbalimbali za nchi, hasa wale ambao wanatoa huduma kwenye vituo vya polisi, limekuwa ni kubwa kwa muda mrefu. Kwa mfano, mkoani Tabora kuna wazabuni wengi ambao wanaidai polisi malimbikizo ya muda mrefu ya huduma wanazotoa na hasa utengenezaji wa magari. Kwa mfano Tabora yapo malalamiko ya muda mrefu ya mzabuni ambaye anatengeneza magari ya polisi hajalipwa sasa hivi zaidi ya miaka mitatu, zaidi ya deni la milioni 222. Sijui Mheshimiwa Waziri anazo taarifa hizi, na kama hana atasaidiaje mkandarasi huyo kulipwa pesa zake ambaye ndiye anatengeneza magari ya polisi pale Tabora mjini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazo taarifa anazozisemea Mheshimiwa mbunge, na nakumbuka nilivyotembelea mkoa wa Tabora nililetewa jambo hilo, na kama ambavyo nimejibu kwenye swali la msingi, ni utaratibu wa serikali tulioweka wa kuhakiki kwanza madeni yote, na baada ya kuwa tumeshafanya uhakiki, yale madeni ambayo yamehakikiwa ndio yanalipwa kukiwa na kumbukumbu sawa za kazi iliyofanyika na fedha zinazodaiwa. Kwa maana hiyo, kwa jambo hili ulilolileta Mheshimiwa mbunge, muhakikishie mtoa huduma huyo kwamba baada ya uhakiki huu ambao ulishafanyika, nitawaelekeza watu wangu waweke kipaumbele katika kulipa madeni hayo ili kutokuwakwamisha wazabuni wetu kuweza kuendelea na shughuli zao na kutoa huduma hizo ambazo wametoa hata huko kwetu.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Flatei.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa serikali ilitoa ahadi ya kujenga kituo cha polisi katika bonde la Yaeda Chini na muda umepita sasa na wananchi wanaibiwa mifugo na kutokea mauaji katika lile bonde. Je, ni lini sasa serikali inatekeleza ahadi ya kujenga kituo cha polisi Yaeda Chini?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Flatei, jambo hili umelileta mara nyingi sana, na mimi nikupongeze kwa hamasa ambayo umekuwa watu kuhusu masuala haya ya ulinzi na usalama, na nilikuhakikishia kwamba baada ya bunge hili la bajeti kuisha tazungukia maeneo hayo ambayo kuna uhalifu umekuwa ukijitokeza. Ni kuahidi kwamba punde tutakapoanza utaratibu wa ujenzi wa vituo hivyo, eneo lako ni moja ya eneo la kipaumbele kufuatana na uhalifu ambao umekuwa ukijitokeza katika eneo hilo. Na hata kwenye jibu nililojibu la masuala ya magari, Wewe pamoja na ndugu yako pacha wako Isa Wambulu mjini alikuja jana tu kusemea mambo ya aina hiyo yakihusisha pia na mambo ya magari. Kwa hiyo Flatei pamoja na Isa niwahakikishie kwamba tutawapa kipaumbele kwenye vituo pamoja na upatikanaji wa magari kufuatana na jiografia ya majimbo yenu na wilaya yenu.
Asante sana.